Zikiwa zimepita siku tatu baada ya askofu wa kanisa la Kiroho Dayosisi ya Episkopa ya Washington, Mariann Edgar Budde, kumtaka Rais Donald Trump wakati wa mahubiri yake kuonyesha huruma kwa watu wanaoshiriki ndoa za jinsia moja, wasagaji na waliobadili jinsia. Kiongozi huyo amejipatia umaarufu kutokana na kile ambacho alikisema wakati anatoa mahubiri hayo, na watu wengi wakijiuliza maswali mengi juu ya askofu huyo baada ya kuona akipigia chapuo kuwepo kwa ndoa za jinsia moja na vitendo vya usagaji. Mtazamaji wa News Update Media, karibu tuangazie historia ya Mariann Budde, kiongozi huyo kutoka kanisa la Dayosisi ya Episkopa ya Washington. Mariann Edgar alizaliwa mwaka 1960 katika jimbo la New Jersey na mama yake ni mzaliwa wa Sweden, na baadaye akiwa mtu mzima walihamia Marekani. Alimaliza shahada ya kwanza katika chuo kikuu cha Rochester akipata digrii ya sanaa katika historia, na mwaka 1989 alipata masters ya Biblia na 2008 alipata udaktari wa Misri kutoka chuo cha seminari cha theolojia huko Virginia. Mariann akiwa na umri wa miaka 24 alishika nafasi yake ya kwanza kama kuhani msaidizi katika kanisa la Episkopa. Mariann anaelezwa kuwa mtetezi na mratibu katika kuunga mkono masuala ya haki, ikiwa ni pamoja na usawa wa rangi, mageuzi ya uhamiaji, pamoja na kuunga mkono kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Mbali na majukumu yake ya huduma, Mariann ameandika vitabu vitatu ambavyo ni Jinsi Tunajifunza Kuwa Jasiri, Kuamua Wakati katika Maisha na Imani, na cha tatu ni Kumpokea Yesu. Mariann alichaguliwa kuwa askofu wa tisa wa Washington mnamo Juni 18, 2011 na kuchukua nafasi ya askofu aliyestaafu John Bryson Chane. Aliwekwa wakfu katika kanisa kuu mnamo Novemba 12 mwaka huo na kuwa askofu wa kwanza wa Dayosisi ya Washington, na mshiriki wake alikuwa Kathleen Jeffs Cox na Brian Prio pamoja na Mary Glasspool kama waratibu wa ushirikiano ambayo inajumuisha makutaniko 86 ya dayosisi hiyo. Mahubiri yake ya kwanza katika kanisa kuu la taifa yalihudhuriwa na watu 2000, yalikuwa ya kwanza tangu tetemeko la ardhi lilipoharibu kanisa hilo miezi kadhaa kabla. Mnamo Juni 2020, wakati wa maandamano ya George Floyd huko Washington DC, Mariann alikosoa matumizi ya polisi na vikosi vya ulinzi wa taifa kuwaondoa kwa nguvu waandamanaji kabla ya Rais Donald Trump kupiga picha mbele ya kanisa la St. John na kuwezesha matumizi yake kama njia ya nyuma ya ujumbe wa kupinga mafundisho ya dini. Mariann, mbali ya kuwa askofu, ni mwanafalsafa wa Marekani wa kanisa la Episkopa. Amekuwa askofu wa Washington tangu Novemba 2011. Kabla ya kuchaguliwa kuwa askofu wa kwanza wa jimbo la Washington, alihudumu miaka 18 kama msimamizi wa kanisa la St. John Episcopal. Mnamo Septemba 2024, Mariann alikuwa ni mmoja wa viongozi wa Kikristo na wasomi 200 kutia saini barua ya wazi inayoita uhifadhi wa demokrasia ya wingi na upinzani kwa utawala wa kiimla, umuhimu wa imani ya Kikristo. Taarifa hiyo ilielezea usawa wa kidemokrasia na ulinzi wa kikatiba kama njia muhimu ya kuheshimu haki za kibinadamu za kutawala na kutimiza kanuni za Kikristo kama vile wito wa kuwa na upendo kwa binadamu na imani kwamba wanadamu wameumbwa kwa mfano wa Mungu na amri ya kumpenda adui wa mtu. Mariann akizungumza na waandishi wa habari aliwahi sema kwamba anaamini kwamba kushughulikia tofauti za utajiri, kuhifadhi wingi wa dini na kutumika kama walinda amani ni sehemu ya jukumu la Kikristo. Katika mitandao yake ya kijamii pia alielezea kuunga mkono wale wanaotaka haki kwa kifo cha Floyd kupitia kitendo kitakatifu cha maandamano ya amani. Mtazamaji wa News Update, hii ndiyo historia fupi ya Mariann Edgar Budde. Jina langu ni Fredi Seleli.